أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين، فصاحة المرسلين، وعبرة المتقين، وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Suratu Luqman. Sura hii inayoitwa Suratu Luqman ni katika sura zilizoteremshwa Makka, na sura hii ina aya 34. Tumemaliza Surati Rum na leo twaianza Suratu Luqman iliyoteremka Makka, ina aya 34. Allah sema Alif Lam Mim, imefungua kwa herufi, wa hiya hurufun muqatta'a wa jumhurul mufassirina yaquluna Allahu a'lamu bimuradiha, Allah ndiye mwenye kujua zaidi makusudio wa hizo, twaziacha kama zilivyo. Wapo wanaofasiri kwa mfano alifu Allahu, lamu latifu, mimu maujudu, lakini tafsiri ya ulama ulmufassirin ni kwamba Allahu a'lamu bimuradiha, si ndio? Tilka ayatul kitabil hakim hudan wa rahmatan lilmuhsinin. Alif Lam Mim. Tilka ayatul kitabil hakim, kwa hakika hizo muzisomazo ni aya za kitabu chenye kupangiliwa vyema, Alhakim, chenye utaratibu ulio madhubuti bora kabisa. Tilka, hizo, ayatul kitabi, ni aya za kitabu hiki kitukufu. Kitabu gani na sifa zake ni zipi? Alhakim, kitabu chenye kupangiliwa vyema maneno yake. Aya ndiyo hizi twazisoma, lakini twaona Allah subhanahu wa ta'ala amelitumia neno tilka. Kwa nini singekuwa hadhihi? Na tilka ni isharatul bu'di. Wenyewe wanasema watu wa balagha, Liuluwi rutbati wa sumuwi lqadri au liuluwi manzilati lkitabi. Fakaanna alkitaba alladhi yusharu ilayhi baidun raghma annahu qaribun. Fahadhihi alisharatu allati ushira biha hadha alkitabu tadullu ala uluwi rutba wa sumuwi alqadri. Kama vile kitabu kiko mbali, anasema tilka, hicho kile, hali ya kuwa kitabu tunacho mkononi. Kwa nini Allah atumie lugha hiyo asingesema hadhihi, hizi, hadhihi, hizi, akasema tilka? Wanasema imetumika ishara ya mbali kwa sababu ya ile nafasi ya juu zaidi ya kitabu hiki. Kitabu hiki kina nafasi ya juu zaidi, na hata cheo chake, daraja yake ni kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu akatumia tilka badala ya hadhihi. Tilka, kama kule tulivyofungua katika sura ya pili, Surati al-Baqara, Alif Lam Mim dhalika alkitabu. Mnakatumia dhalika, akitumia dhalika ni ismu ishara ya mudhakkar na tilka ismu ishara ya muannath. Kwa hiyo kwa nini aseme dhalika alkitabu hali ya kuwa kitabu tunacho? Ndio hii liuluwi rutbati wa sumuwi alqadri au liuluwi manzilati alkitab. Dhalika alkitabu, kitabu hicho. Maanake imekuja hivyo na kuonesha ule uhakika wake. Hakika kitabu hicho au tilka, kwa hakika hizo ayatul kitabi, ni aya za kitabu hiki cha Qur'ani. Kitabu gani bwana? Al-Hakim, chenye mpangilio ulio bora, chenye mpangilio mzuri kabisa. Hudan wa rahma. Tunaweza tukaifanya hiyo huda kuwa ni hali, lakini haiwezi kuwa hali ya kitabu kwa sababu ni mudhafu ilaihi, na mudhafu ilaihi ana amil, lazima itakuwa ni hali ya tilka. Ha? Hudan bin nasbi, na naweza tukakadiria kwamba hiyo ni marfuu na tutasoma hudan wa rahmatun, kwamba inakuwa khabari, imma khabari ya mubtada au itakuwa ni khabarun baada khabari. Hudan hali ya kuwa ni muongozo wa rahmatan, lakini pia hali ya kuwa ni upendo na ni rehema kwa akina nani? Lilmuhsinin. Aya hizi zimekuja, aya hizi zimekuja hali ya kuwa ni muongozo na upendo na rehema kwa wale watendao mema. Na mnaita nini katika balagha hiyo? Tanzilul masdari manzila tasmil fa'il. Asili yake ilikuwa hadiyan wa rahiman. Kitabu hicho hadiyan wa Warahiman, imebadilishwa hiyo hali, masdari imekuja kukaa nafasi ya ismul fa'il, tunaita tanzilul masdari manzila tasmil fa'il. Hudan wa rahmatan lilmuhsinin, hali ya kuwa kitabu hiki ni muongozo, lakini ni rehema, ni mapenzi ya Allah, ni ishara ya upendo wa Allah kwa akina nani? Almuhsinin. Wa man humul muhsinuna alladhina dhakarahum Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi alaya alladhina qila fi alhadith alihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hudan wa rahmatan lilmuhsinin. Sasa ukisikia watu wanaitwa muhsinuna, watenda wema, ni akina nani? Ni wale waliotajwa katika hadithi ya Jibril alipomtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ihsani ni kule mtu kujitoa kisawasawa katika kufanya ibada bila ya kuleta mchezo, akawa serious katika ibada. Usiriasi huu unasababishwa nini? Umakini huu kwenye ibada unasababishwa na nini? Kaannaka tarahu, unafanya hivyo kana kwamba yule Mungu mwenyewe wafanya nini? Wamuona huyu hapa. Na kwa hiyo huwezi kuleta mchezo, kwa sababu bosi unayefanya kazi yake yuko mbele, utafanya mchezo? Sasa yule ambaye anafanya ibada kisawasawa aleti mchezo, dakika mbili Allahu akbar, kachezea ndevu, dakika moja kakuna kiuno, dakika moja kasorobo, maana ajikoza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huu mchezo katika swala. Falmuhsin hadha huwa alladhi ya'budu rabbahu khashi'an khadi'an kaannahu yarahu, akiwa katika ibada hana mchezo, mtiifu, mnyenyekevu, ana adabu, yani ule woga kana kwamba amuona Mungu ndio huyu hapa. Huyo ndiyo muhsin na ndio aliyokusudiwa hapa. Hudan wa rahmatan limin lilmuhsinin, hao wale ambao wanafanya ibada bila ya mchezo. Yumo kwenye funga, at the same time anatukana wengine. Lasta muhsinan, we sio. Inakuwaje upo katika ibada ya funga alafu unatukana wenzio, unakashfu wenzio, unadhalilisha wenzio? Unakuwaje upo katika ibada muda huo huo unabeti? Ya subhana. Hudan wa rahmatan lil, upendo na rehma za Allah, kitabu hiki huwa zinawamiminikia wale wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kwa heshima na adabu. Sifa zao, alladhina yuqimuna as-salah, wale ambao wanadumu na sala, wanaidumisha sala. Wayutuna zaka, na wakipata mali ikafika kiwango ukazunguka mwaka utoa zaka, si ndio? Akipata mali iliyofikia mwaka na kiwango hutoa zaka, huyo ndiyo muhsin, hakumbatii mali. Na kama mali zake hazijafika pa zaka, basi atatoa japo sadaka, atatoa japo nini? Alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Itnabu tele ziona itnabu hizo, itnabu lkalami bitakrari dhamairi. Angalia, ulaika alladhina yuqimuna as-sala, hao Alladhina yuqimuna salata, Muhsinuna, watenda mema kisawasawa. Wanaotenda mema kwa heshima na adabu ni akina nani? Alladhina yuqimuna salata, wale ambao nyakati zikifika wanashughulika na sala. Allah tuongoze na atupe moyo wa kweli wa kuipenda sala. Si ujanja wetu, ni taufiki kutoka kwa Allah. Kama Allah hajakupa taufiki, la jamaatan wala furada, una jamaa wala husali peka yako. Akili yako inawaza Mpanzu, Mayele, sijui mwana gani yule mwingine yule tia nywele vitu fulani, wote watu wangu. Kuipenda sala tano ni taufiki kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Na ndiyo maana Muislamu haupasi ukajiamini mimi ninaswali tu. Dumu kumuomba Mwenyezi Mungu akubakishe kwenye sala. Na mwisho wa siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza tusiache kumuomba Allah mwisho mwema. Mwisho inakuwaje mwisho mwema alafu unakuwa hauswali? Manake moja ya mwisho, kwanza huo unapenda sala, alafu ndio ile siku ya kufa tena ukazitamka shahada. Sawa sawa. Muombeni Mwenyezi Mungu au tumuombe Mwenyezi Mungu taufiki. Jamani, tupende swala. Unakula jinzi yako, unakula t-shirt yako, yule kalakanzo kama Imamu Saidi anaingia na koti, unaona eh? Lakini swala unayo, si ndio hivi eh? Kama hivi makonde wangu hapa Saidi Chidada ana jezi ya Tanzania, lakini swala imo. Wewe unaonaje? Raha si raha? Watu wanakuona upo kwenye biashara yako unahangaika na nazi na mihogo na nini. Haya haya 5,000 2,000 hapo fungu moja 250 pale, wewe unapiga makelele kama sio wewe. Ikifika wakati wa swala, huyo unaenda kuongea na mwenyewe. Unaenda kuongea na nani? Wewe una mwenyewe, wewe mmilikiwa, hujijui? Wewe una mwenyewe kama unavomiliki wewe, unawaimiliki nguo yako, kofia yako, kitanda chako, si unamiliki nini, mashamba yako, na wewe pia una anayekumiliki, naye si mwingine ni nani? Allah. Unajua ujanja wangu wote, uhodari wangu wote, kila kitu, mie mwenyewe sina jambo, namilikiwa kama inavyomilikiwa peni, na mwenyewe ni Allah. Wale waja wema, sijui utafanya hesabu kwenye swala za fardhi na sunna, wanamwambia Mungu mara ngapi? Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Wanaomba hiyo ihdina sirata, e Mola tuongoze njia ya sawa sawa. Mungu akikuongoza katika njia sawa utakosa kuswali? Kashakupa taufiki yake, tuongoze, tuweke hapo. Kuna mtu yeye kahifadhi msafu mzima, anajiona ana akili mjanja, hajui kwamba hiyo ni taufiki ya nani? Allah. Na Mungu akitaka juu 30 zitaondoka zote. Utasoma hal ataka hadithul ghashia, utakwenda kudondoka katika sabihisma. Badala fadhakir innama nini anta mudhakiru lasta alaihim bimusaitir, utasoma ile kule fadhakir in nafaati dhikra. Na Mungu akiamua ukihifadhi umehifadhi, hakidondoki kitu. Kwa Mungu magumu hayo. Basi tusiache kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki. Waja wema wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa heshima na adabu, Allah anawataja alladhina yuqimuna as-salah, wale ambao wanaodumisha sala, wayutuna zakah, na wakiwa na mali hutoa zaka, hawakumbatii mali. Mali tamu, na hasa kwenye kuitumia, sio kwenye kuitafuta. Kuitafuta mali chungu, utabeba mizigo, utavumilia, utakula muda mwingine unapunguza milo, badala ya kutwa mara tatu unapiga mara mbili. Sasa ukiipata Mali kutumia raha, lakini raha ya mali mtu anatumia na Mungu wake. Wewe na Mungu mnashirikiana kutumia ulichopewa na Mungu. Shirikiana na Mungu kutumia naye chako. Wewe unashirikiana na mademu tu, yule umempangia kule, yule umempangia, na sasa hivi tunadaiwa abaya, basi kila kona. Lakini mali yako ulichokipata tumia na Mungu. Mungu, mimi hapa nitakula biriani insha Allah, nikifika salama siku ya Idi, wanangu watapata nguo hizi, watafanya hivi, na hii Mungu nakupa wewe. Mpe Mungu. Kuna wenzetu kwa siri siri tu, naona kabisa mwenzangu huyu, wacha nimpe kwa siri siri futari hiyo. Wewe unaweza ukaiona 5,000 ndogo, lakini kama utaitoa kwa ikhlasi 5,000 utakwenda kujuta kwa nini ulitoa 5,000, namna Mungu atakavyokututikia thawabu. Uitoe kwa ikhlasi tu. Mchele wako kilo 2, maharagwe yako kilo 1, unamminyia mtu kwa siri. Sawa sawa, we toa tu, na haina maana kwa siri eti ukitoa kwa dhahiri Mungu hataki. In tubidu sadaqati fa ni'ma hi, si ndio hivyo eh? Mungu anasema kwa lugha za vijana hiyo fa ni'ma hi, kama mtadhihirisha sadaka zenu mnazowapa watu, mbona fresh tu. Fa ni'ma hi, mbona fresh tu. Ye Mungu anachotaka sio shida kutoa kwa dhahiri, shida ni nini? Ikhlasi. Unaweza ukafanya kwa siri lakini hamna ikhlasi. Siri yako imesaidia nini? Mungu anachoangalia nini? Moyo wako. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum allati tanaluha taqwa. Mwenyezi Mungu atazami appearance zenu, who are you? Ni kwa kiasi gani unapendeza unavyokuja. Mungu haimshughulishio. Mungu hatazami kwamba wewe upoje. Mungu anakagua katika matendo yenu nyoyo zenu. Mara moja nilipata kusema mwanadamu siku ya Kiyama atafanyiwa ukaguzi mara mbili. Kila mmoja ajue hilo. Siku ya Kiyama mwanadamu atafanyiwa ukaguzi mara ngapi? Kuna ukaguzi wa kwako na kuna ukaguzi wa matendo yako. Kabla Mwenyezi Mungu ajarakib na kuhasib matendo wewe uliyefanya, kwanza ukaguliwe. Uliswali, ulikuwaje wakati unaswali? Na uliswali kwa nini? Unakaguliwa moyo wako kwanza. Kunta mukhlisan, naam, imepita hiyo. Yaliyobakia mepesi tena kuja kukaguliwa swala, ulikuwa na ikhlasi. Bwana Mtume Muhammad anawaambia masahaba, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahati salahal jasadu wa idha fasadati fasadal jasadu ala wa hiya alqalbu. Mtume anaongea na Waislamu akiwa katika membar yaumul jumua, yupo kwenye membar, anaambia waamkeni wafuasi wangu, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande hilo la nyama, kuna mnofu. Mnofu huo ukiwa uko vema, basi na mwili wote wa mwanadamu umekaa vema, lakini mnofu huo ukioza, mwanadamu hana jambo. Masahaba wanatulia, mnofu gani tena ya Rasulullah? Mtume anaambia amkeni, mnofu wenyewe ninaokusudia sio mnofu wa paja bwana. Mnofu naokusudia ni moyo. Silaha kubwa ya muumini katika maisha yake na ibada yake ni usalama wa moyo wake. Nilisema mara moja, ukimuona mtu ana hasadi hasadi, chuki chuki, fitna, Majungu majungu, jua moyo wake mbovu, wala usipate tabu. Kwa nini wewe una hasadi? Wewe una matatizo gani? Kwa nini una fitna? Wewe unaumwa na ugonjwa wako si UTI wala typhoid wala nini, wewe unaumwa moyo mbovu. Mungu akasema katika Qur'ani, hadha basairu linnasi wa hudan wa rahma. Mabwana, kitabu hiki cha Qur'ani ni x-ray ya watu. Kila mtu akitaka kujijua mzima na ama naumwa, atembelee bustani ya Qur'ani, itampiga anambia, ah, wewe unaumwa nini? Wewe unaumwa hasadi. Huwezi kuwa mwanga ukawa mzima shekhe, hata siku moja unaumwa. Ukiwa mwanga jijua wewe nini? Ukiwa una fitna, unapenda majungu, wewe unaumwa. Wewe unajione tu, wewe una chuki chuki na wenzio, ukimwona wenzio kavaa kofia nzuri tu unaumia. Nilisema siku moja hata kijana wangu Ustadhi Abdulsalami na kiremba chake, basi kuna mwingine anaumia, kwa nini kavaa kiremba? Anajifanya swahaba. Shekhe kavaa yeye, wewe unaumia kwa kiremba shekhe? Muulize, umevaa kiremba wapenda tu au kwa malengo? Navaa kiremba napenda sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi wewe muonegere, kwa nini anapenda sunna ya Mtume? Wewe kila siku upendi? Sio unamchukia mtu kwa kufanya jambo la kheri shekhe. Kavaa kanzu yake, roho naumia. Yani anajiona shehe kila wakati kanzu tu buru buru. Wewe mbona hatusemi kila wakati jinzi? Unamkasirikia mtu kwa mavazi yake. Basi mwingine anakasirika hata ukifuatana na mkeo, mnatoka mnaenda kutembelea ndugu, mnaenda sokoni, analinga na mkewe. Na wewe si ulinge na mkeo kama huna kaoe. Eh? Gaddafi, ushawahi kutoka na mkeo? Kaza. Mwanamke anahitaji upendo na kumpenda mkeo ni ibada. Mwanamke anahitaji upendo na kumpenda mkeo. Siku zote mwanzilishi anakuwa mwanamume, mke anamalizia. Ukimpenda, umeyachokoza mapenzi. Ukiona unampenda sana mkeo, unamthamini, lakini yeye bado, jua una mtihani. Pambana kwenye dawa. Sababu asili ya mwanamke yupo katika ncha ya mlima, anataka kwenda kwenye bonde, anasubiri kusukumwa tu. Ukimsukuma huyo kama kalala. Sasa mwanamke unampa mapenzi, unamthamini, yeye hakujali, kuna shida mahala huko. Wewe achokoze mapenzi kwa kutoa mapenzi. Tofauti na mchele, huwezi kununua mchele kwa kutoa mchele, eh? Labda uko shamba. Mchele unatoa fedha, lakini mapenzi yananunuliwa kwa mapenzi. Sawa sawa, eh? Toka na mkeo, wewe acha hao akina mzee Mbonde waseme unaringa na mkeo mwenyewe ndo akajifanya kumnunulia baya lina stili linapendeza, anajifanya ana hela na mkeo, wewe usijali. Ndio maana Mungu hakuyafanya masikio yakawa kama kinywa. Masikio yako wazi muda wote, lakini kinywa unafunua, unafumba. Maana yake kuna wakati ongea, kuna mengine nyamaza. Ndio maana mdomo unafunuka na pua vile vile zimekaa wazi muda wote. Sizungumzii swala za kubwekua bwekua. Pua wakati wote ziko wazi, maana yake unanusa tu hata kama umefunga, we nusa tu. Lakini kinywa kuna wakati wa kula na kuna wakati usile. Kuna wakati wa kusema na wakati, lakini masikio yako wazi, maana yake we sikia tu. Lakini kuna mengine sikia, mengine sikiliza. Kuna mengine ya kusikia na mengine, maana kuna samia na istamaa. Na ndio maana Qur'ani inaposomwa tunatakiwa tufanye istimaa, sio samaa. Qur'ani haitakiwi tuisikie. Qur'ani inatakiwa tuisikilize, kwa maana ala qasdin wa niyya. Yani ukusudie kabisa unasikiliza nini? Yani ukikusudia tu kila neno, kila herufi na unapata thawabu. Kwa sababu wewe na waitu kusikiliza Qur'ani inasomwa ama inatafsiriwa kama hapa. Kila herufi inayotamkwa pale wewe unavuna. Anavuna msomaji, anavuna mwalimu, anavuna msikilizaji.
We nenda karambe visu, wenzio wanakula thawabu hapa. Sasa yule atakaye kucheka usishughulike, anajifanya Muislamu sana wakati wote darasani na msafu msafu tu, hana lolote, ndio wafuga majini wenyewe. Ndio dunia. Yakikushughulisha maneno ya watu yatakutoa relini. Simama kwenye mstari, moyo wako Mungu anakagua kwanza nyoyo zetu kabla ya kukagua nini? Matendo yetu. Allah asema wahum bil akhirati hum iona hiyo, hum yuqinuna. Ndio tunasema hapo kuna kitu katika balagha tunaita al-itnabu, kuyarefusha maneno na maana bado iko pale pale. Manake tuna ijazu wal itnabu. Ijaz manake kuyafupisha maana maneno. Ulaika, mabwana hao, ala huda min rabb. Angalia lugha ya Qur'ani. Allah akusema ulaika fi huda min, kasema ulaika ala, tashbihul muwasala awil ina. Mungu hapa anafananisha hii hidaya kana kwamba ni usafiri ama ni chombo, alafu wale watu wamekaa juu wanapelekwa na kile chombo. Ulaika ala hudan min rabbihim, mabwana hao wako juu ya hidaya, na hii inaitwa nini? Hidayatu tawfiqi. Kuna muongozo na uongofu. Hapa huda ni kwa maana ya nini? Uongofu. Muongozo ninakwambia, ukitaka kwenda Tandika, fuata barabara hii hii hapa na kuongoza. Na hii ni kazi ya mwanadamu, hidaya, kazi ya mwanadamu. Hidaya hii inaitwa hidayatu dilalati wal irshadi, jina lake tunaita muongozo. Mwanadamu kazi yake kuwaongoza watu, lakini Allah jukumu lake ni kuwaongoa. Unaongozwa, mwisho unapata uongofu, na anayetoa uongofu ni nani? Allah. Mwanadamu anatoa nini? Muongozo. Ndio unaweza ukapata tabu kule. Allah alipokuwa Bwana Mtume anatamani ami yake mzee Abu Talib awe Muislamu, Mungu alimwambiaje? Innaka la tahdi man ahbabta, wewe Muhammad huwezi kumuongoa. Hapo nafasiri uongofu unayemtaka wewe. Walakinna Allaha yahdi, lakini mwenyewe Allah ndiye anamuongoa amtakaye. Lakini ukienda katika Shura kule mwisho anasemaje? Wa innaka latahdi ila sirat. Unaweza ukaona kama vile kuna tanakudh. Maana tu pale huda sasa sio ya uongofu. Hakika wewe unawaongoza watu, sio unawaongoa. Bwana Mtume haongoi watu, Bwana Mtume anaongoza watu, walimu wanaongoza watu, mashehe wanaongoza watu. Ukipata bahati Allah hatimaye ukishaongozwa Allah anafanya nini? Anakuongoa, unakuwa upo katika uongofu. Allah tuthibitishie hilo. Ndio maana tunasema ihdina sirata, tuongoe, kwa maana utuweke. Kuongozwa si tayari tunaongozwa na Bwana Mtume, kashatuelekeza hii hapa hii. Au hatujaongozwa mabana? Tunachosubiri nini? Uongofu. Ndio tuna kitu tunachokitamani tukipate kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Moja katika majina ya Bwana Mtume Muhammad ni nini? Al-Hadi, muongozaji, muongozi. Moja katika majina yake ya sifa anaitwa nani? Al-Hadi. Lakini moja katika majina ya Allah pia Al-Hadi, Mtume muongozaji ama kiongozi, Mwenyezi Mungu muongoaji, si ndio hivyo? Ukisema Bwana Mtume katika majina yake ya sifa Al-Hakim, maana yake ni mwenye busara.
Mwenye kuyafanya majambo Bwana Mtume kwa hekima. Lakini Allah jina lake Al-Hakim, maana yake nini? Mpangilia majambo. Hiyo hiyo Hakim, yeye ndio nani? Mpangilia majambo. Kwa hiyo ulaika ala hudan min rabbihim, mabwana wenye maisha hayo wapo juu ya uongofu kutoka kwa Mola wao. Wa ulaika hum, umeiona hiyo eh? Ndio itunabu yenyewe, hum hum zimejirudia. Wa hum bil akhirati hum yuqinuna ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum. Ziona hum hum hizo, hiyo ndio tunayoita itanabu, italatul kalami baada ijazil kalami. Tuko pamoja? Na mabwana hao humul muflihuna, hao ndio wenye kufaulu kisawasawa. Mwanadamu anaweza akajihisi kwamba kafaulu, kumbe hana ufaulu wowote. Wewe una mali duniani, Mungu wako humtaki, hujafaulu, wewe umeangamia. Wewe umeangamia. Kama unajiona una mali, mali zako umezipata kwa akili yako, huoni kwamba hayo ni majaala ya Allah, na ukatumia na Allah mali zako, wewe umeangamia. Wala usichekelee mali zako. Ukijiona mali zako unatumia na Mungu, basi wewe mshukuru Mungu, alhamdulillah, Allah amekuweka katika uongofu wake. Anasemaje Allah katika hadithi al-Quds? Almalu mali walfuqarau iyali waljannatu dari fashtaru ljannata bimali. Almalu mali, mali zote mungaziona hizi kwenye maisha yenu, basi nyie mnamiliki tu, lakini mwenyewe ndio.
Sema Allah. Na wapo miongoni mwa watu, nani aliyekuwepo? Man, mtu ambaye yashtari lahwa alhadithi, istiara tasrihia, yashtari istiara tasrihia, bimaana yastabdilu au yakhtaru. Tumeliazima neno yashtari. Wapo katika watu ambao kwamba yashtari lahwa alhadithi, wana khiari kuchukua upuuzi wa maneno, idhafatu sifati ila almawdhu, yani ana khiari atafute stori za hovyo hovyo. Lengo lake nini? Liyudhilla an sabilillah, ili tu apate kuwapotosha watu kwenye njia ya Allah. Lengo lake ni hilo. Na katika kiraa Imamu Nafi, liyadhilla, yani yeye mwenyewe yuko tayari apotee, sio apoteze. Maanake ukisoma yudhilla, kupoteza wengine, lakini katika kiraa Imamu Nafi liyadhilla, ili apotee tu maksudi, ni kitu cha kawaida. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair wa kana al-insanu ajula. Hii mwanadamu kitu cha kawaida, yeye mwenyewe anajiombea mabaya. Unaambiwa riba ni jambo limelaaniwa, unasikia msikitini, bwana utafanyaje na maisha magumu, unaenda kuchukua mambo ya riba unatia kwenye biashara yake. Hii ndio yad'u lisanu bisharri du'a bil khair. Mwanadamu anajiombea mwenyewe mabaya. Shekhe, riba inafuta baraka zote kwenye mali. Unaenda kuchukua pesa za riba, yaani hii tu nikitoka hapa ndio sifanyi tena. Shekhe, umelaaniwa wewe, imelaaniwa biashara yako, kimelaaniwa kila kitu kutokea siku ulipochukua pesa za riba. Mwenyewe naona umejikwamua, kumbe umelaanika. Tuna kila sababu ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu tuliochukua pesa za riba. Tupo hapa jamani, amdai kusema asa mnaniogopa mie? Mimi nahusika nini na habari ya thawabu na dhambi? Mimi sihusiki. Mimi nipo mimbabi fadhakir, kumbusha. Ukichukua pesa za riba, biashara yako, Mungu anafuta kila kitu. Yamhaqullahu riba, ndio hivi eh? Alafu tazama, akusema Mwenyezi Mungu, manake hiyo riba hapo sio mafuulu wewe, ni mansubun lafdhan, lakini ni majrurun hukma. Yamhaqu Allahu kulla shay'in fi riba, Mungu anafuta kila kitu kwenye riba. Na unaweza ukaifanya hiyo fi kuwa sababia, kwa sababu ya riba kila kitu. Anafuta rehma, anafuta baraka, anafuta nuru, kila kitu. Ikishaingia riba tu, Mungu kafuta kila kitu. Sasa biashara yako kwa kuwa umetia riba ushaiharibu, na we mwenyewe unatembea na laana kichwani. Allah tunusuru na atuepushe katika hayo. Kama tupo tunaochukua riba, tulie na Allah atusamehe na tutubu, tuache riba, tutubu kwa Allah, turudini jamani. Lana holela hizi, kama ambavyo wanawaambia dada zangu, shangazi zangu, mambo ya kutinda nyusi haya hayana sababu. Mbona we mwanamke mzuri tu ukijipodoa vizuri mpaka utinde nyusi, wanakwangua hizi eh? Yaani mwanamke akikwangua tu imekula kwake, analana. Na wewe ukilala naye pale kitandani inazunguka lana mpaka kuna kucha. Hata ukinini una nini kwenye lana? Hao mnielewi? Nanitolea macho. Yaani wewe hata mkeo umkagui. Mimi najuaga basi, mimi najua kuweka tu. Ala. Lakini mwanamke tunapokosea tunaenda naye kwa nguvu. Hili ndio kosa letu. Tunapokosea wanawake tunaenda nao, mwanamke unatakiwa uende naye taratibu. Mwanamke nguvu haelewi ujue. Ehe. Mwanamke anahitaji taratibu, upendo upendo, I love you, I love you. Ah, mwanamke, mke wangu wewe mzuri wewe. Na hasa ukiziacha hizi nyusi, alafu hizi juu haramu hizi. Ila ukiziacha mke wangu unapendeza.
Maanake mimi nilipokuwa na siku ya kwanza, ilikuwa bado kidogo nishike makopo. Basi unajitia uchizi kidogo na nini, huku unatia mawaidha. Unajitia hamnazo kidogo, unatia mawaidha. Usishindane na mwanamke. Sitaki kabisa kwenye nyumba yangu ibilisi. Shekhe akikwambia ibilisi mamako. Wakati mwingine tunataka wazazi wetu watukanwe tu. Na ndiyo maana katika safari ya Isra na Mi'raj, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa mtu anaogelea katika mto wa lulu, anang'ara. Anamuuliza Jibrilu, man hadha amalakun, ni malaika? Anaambiwa la, sio malaika. Anabiyun mursalun, ni mtume huyu. La, anaambiwa huyu ni mja atapatikana katika umma wako, atapenda ibada na ulimi wake muda wote utakuwa unapenda kumtaja Allah, lakini pia na katika maisha yake, walam yastasibba liwalidaihi qat, katika maisha yake hatosababisha wazazi wake watukanwe. Lam yastasiba, hatasababisha wazazi wake. Wewe usimtukane mwanamke shekhe, mwanamke hatukanwi. Kila siku nakwambieni, wewe ukijitia mwehu basi mwanamke ndio hana hata moja. Wewe ukijifanya saa iliyopoteza majira, mwanamke na mishahara yenyewe yote ishangolewa, hana hata mmoja. Yaani vile utakavyokwenda kwa mwanamke utamkuta hivyo. Na ndio maana Qur'ani ilipotaja sheitani ikasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vituko vya sheitani vimekuwa dhaifu, si lolote si chochote. Shetani si lolote si chochote. Lakini alipofika kwa wanawake alisemaje? Inna kaida kunna adhim, vituko vyenu wanawake nyie hatari nyie. Yani shetani mwenyewe kwa mwanamke akasema, yani mwanamke hahitaji shetani, yeye mwenyewe akiamua shetani tosha, tena lile kubwa kubwa. Lakini ukienda naye vizuri mwanamke, wallahi unaweza ukasema nina malaika. Wapo watu wanasema nitaongea na malaika wangu, si ndio hivi eh? Mwanamke ukienda naye vizuri shekhe, unaona raha, atakubadilishia sauti, utasema sauti mbona sijawahi kuisikia wiki. Wewe ulikuwa hujaitafuta sauti hiyo, unatafuta sauti za kuulizia nazi, utakutana nazo kila siku hizo hizo. Ah, nendaga huko. Ndio unazozitafuta wewe. Wewe tafuta vitu vya mwanamke. Utajiona una nuksi tu. Almuhimu, kuna watu wana hiari kuchukua stori za hovyo hovyo na kuachana na stori ya nini? Qur'ani. Mungu alimwambia Bwana Mtume, na ndo tunaambiwa sisi nahnu naqussu alaika ahsana alqasas, sisi twakusimulia wewe tamu mno ya stori zote, kitabu cha Qur'ani. Bima auhaina ilaika hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Sasa kuna watu hawataki Qur'ani, ndio akina nani? An-Nadru ibn al-Harith anaenda kuchukua stori za hovyo hovyo ili watu wasisikilize Qur'ani. Allah tunusuru sisi na vizazi vyetu. Lengo nini? Liyudilla an sabilillah, ili apate kupotosha watu, kuwatoa katika dini ya Allah, bighairi ilmin, pasina kujua uzito wa hiki wanachokifanya. Yaani kuna watu wengine wanajionea raha, kumbe anachokifanya ni hatari kubwa kwenye maisha yake. Wanafanya haya bighairi ilmin, pasina kujua uzito ama ubaya wa hiki wanachokifanya. Tena wayattakhidhaha huzwa, wanaifanya dini ya Allah. Wayattakhidhaha, hiyo ha inarudi katika sabili Ay wayattakhidha sabila Allahi maza huzuan, maana yake hiyo ni mafuulu thani, hiyo ha ndio mafuulu awwal. Wanaifanya dini ya Mwenyezi Mungu ni kitu cha maskhara maskhara. Hii nayo shida eh? Tupo vile vile tunaona kitu cha kuchezea ni nini? Dini ya Mungu. Ni makosa mabwana. Usifanye dini ya Allah kuwa ni kitu cha kuchezea.
Mtu anakwambia shehe, hakuna habari ya ufufuo shehe, hizi njaa tu. Alafu baadaye nakwambia nenda kuswali, shehe, mbona ulisema vile? Sema sasa si tunafurahi tu katika dunia bwana, tunafurahi maskhara tu yale. Hizo ndo alizozikataa Mwenyezi Mungu katika surati Tauba. Ukifanya hayo unakuwa umetoka kwenye dini. La ta'tadhiru lyauma, aliambiaje pale mbele? Qad kafartum ba'da imanikum, mshakuwa makafiri. Yani usilete maskhara na kitabu cha Mungu, usilete maskhara na dini, mambo ya kiimani, usilete utani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayattakhidhaha huzwa, na wanaifanya dini ya Allah kwamba ni jambo la maskhara. Allah anasema ulaika lahum adhabun muhin. Angalia watu hao, lahum la mustihiqaqiya watastahiqi la mustihiqa lahum, mabwana hao lahum watastahiqi hao adhabu muhinun, adhabu yenye kudhalilisha. Kuna adhaba nukra Kuna adhabu yenye kutesa, kuna adhabun alimun, adhabu kali, na kuna adhabun muhin yenye kufanyaje? Unadhalilika. Moja katika kudhalilika pale Allah aliposema, Mwenyezi Mungu atunusuru, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhiraa sab'una dhira'an fasluku. Kamata, tia kamba, nyororo lililochemshwa katika moto wa Jahannam, mtie kinywani limtokee huku za kiemu, alafu tosa motoni. Unaburuzwa, nyororo linawaka, unatiwa kinywani, linatoka za kiemu kwenye mabomu, alafu unatoswa Jahannam. Allah tunusuru. Usio udhalili. Angalia adhabu nyingine ya udhalili, yurafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu bin-nawasi wal aqdam, waovu watatambulikwa kwa alama zao, hawatacheleweshwa, watapindwa kama kambale. Ngozi ya utosi itafungwa na ngozi ya unyayo. Chukulia siku ya Kiyama hakuna nguo, unafungwa ngozi ya unyayo, unapindwa kama kambale na ngozi ya utosi. Vyombo vinakuwaje huko? Unapindwa vile. Hii ni adhabun muhin, adhabu yenye kufanyaje? Yaani unaadhibiwa, lakini pia unadhalilishwa. Wa idha tutla alaihi ayatuna, akisomewa bwana huyu aya zetu za Qur'ani, wala mustakbiran, hugeuka hali akijifanya yeye ni babu kubwa, hali akileta kibri, anageuka kwa kupuuza. Wala anageuka, anaipa mgongo, lugha nyingine anaipotezea Qur'ani ikisomwa, anapotezea. Mustakbiran, hali akijifanya yeye ni matawi ya juu, hali akionyesha kibri. Kaalam yasmaha, anakuwa kana kwamba hakuzisikia zile aya, yani anapotezea. Kaalam yasmaha, kana kwamba hakuzisikia kabisa. Kaanna fi udhunaihi waqra, na inasomwa mara mbili Udhunun na udhnun, udhunun udhunaihi, na pia inasomwa udhnaihi, kana kwamba katika masikio yake mawili kuna vizibo au kumepigwa welding. Ayasikii maneno. Kaanna fi udhnaihi, inakuwa kana kwamba kwenye masikio yake mawili kuna nini? Waqran, kuna vizibo, kumepigwa welding.
Fabashiruhu biadhabin alim, unaitwa uslubu tahakum. Fabashiruhu biadhabin alim, uslubu tahakumi, yani uslubu wa masimango, kwa sababu asili ya neno bishara ni taarifa njema. Bishara ni taarifa, lakini Allah anasema fabashiruhu, lakini biadhabin. Inakuwaje bishara tena kwa mateso? Uslubu tahakumi, wanasimangwa. Wape bishara nzuri, wakae sawa sawa. Bishara ya nini? Kwa adhabu kali itakayowashughulikia. Fi tahakum. Fabashiruhu, mtu kama huyo we shekhe, mpe bishara njema na kaa sawa sawa. Nini? Biadhabin alimin, taenda kuteseka. Anasema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu yule malaika atamwambia aseme kwa mpango. Kule imekuja katika surati Naba, fadhuku falan nazidakum. Watatazamana, kumbe tunaonja tu, tutatoka sasa hivi, onjeni, hatutawaongezea. Alafu inakuja kipande cha pili, illa adhaba, isipokuwa kama kuongeza ni adhabu juu ya adhabu. Hakuna half time. Sheikh Muhammad Ali Sabuni katika Safwa anasema kullama nqadha minhum zamanun tajaddada lahum zamanun akhar, kila zinapokwisha mwaka, masiku, miaka ikisha, ndio kwanza inakuja miaka mipya, hamna kutoka. Fadhuku falan nazidakum illa adha, kama nyongeza mtapata nyongeza ya nini? Mateso zaidi. Hiyo ndio tahakumu, unasimangwa mwenyewe, unaamini natoka sasa hivi. Fadhuku falan nazidakum, utoki godo, habari ya mjini, khalidina fiha abada, ndio habari ya mjini. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na vizazi ya maeneo kama haya. Unapoyasoma usiache kuombaomba Mungu, panahitaji msaada wa Mungu hapa. Ile aya kule tunaambiwa Mama Aisha alisoma, alisoma, akasimama akamwaga machozi. Famanna Allahu alaina wa waqana adhaba samum. Mama Aisha pale alilia, kisha akanyanyua mikono, hakuendelea na kisomo kwanza, kisha ndo akaendelea. Alinyanyua mikono akasema, Allahumma munna alaina waqina adhaba samum. Wewe unang'ang'ania kila kitu bidaa. Mama Aisha anasoma hapa, anafika hapa ananyamaza, kafundishwa na Mtume hii kila kitu mpaka aseme Mtume. Kasitisha Mama Aisha, analia, kisha akanyanyua mikono katikati ya sura akaomba dua, Allahumma munna alaina waqina adhaba samum. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe neema zako za nusra siku ya Kiyama na tunusuru na adhabu yenye kulewesha. Anayasema haya Mtume kashakufa, wakati yeye ni mwalimu anasomesha pale Madina. Unajua kuna masahaba na matabi wametakharaji katika chuo cha Mama Aisha, wamesomeshwa, shekhe wao ni Mama Aisha. Idadi yao jumla iliyothibitika ya uhakika, masahaba na matabi wamefika 850 wamefundishwa na Mama Aisha, mke wa Bwana Mtume. Mke mwingine aliotoa darsa akapata wanafunzi wachache 300 kama na 80 hivi ni Ummu Salama. Lakini Mama Aisha akafanya kazi kubwa ya kusomesha. Sisi sasa wake zetu wazee wa vigodoro. Innal ladhina amanu, hakika wale mukabala sio, hakika wale ambao walioamini wa amilu salihati, na wakatenda yaliyo mazuri mazuri, lahum jannatun naim, kama ile ya juu, la mustihiqaqia, stahiki ya hawa, wanachostahiki hawa, jannatun naim, bustani zenye kujaa neema, zilizojazwa neema. Na naim ni ismu fa'il, imetoka katika nauma.
Kwa naim ni ismu fa'il, na wa ila utaibadili utasema ni naim ni faili ya mafuulu, kwa maana janna nini, jannatul munaama, inaweza ikawa naim kwa maana ya mafuul, bustani zilizojaa neema, bustani zilizojazwa neema kede kede, mapera, machungwa, mapeasi, mpaka matikiti, maparachichi, korosho, ming'oko, kila kitu ndani humo. Usije ukasema chakula cha Kimakonde, peponi ipo kwa wale wote wapenzi wa ming'oko, mibao peponi ipo. Maanake kuna mtu anaweza akafikiria peponi hamna mabungo. Shekhe, yapo mengi mabungo. Ushahidi nini? Ma. Kila siku na maneno yangu. Ushahidi nini? Ma. Maana Mungu peponi kasemaje? Wala kumfiha ma. Alafu ndio tashtahi anfu. Kitaalamu, kisheria tunasema ma ni neno linalofasiri umum, kuenea kila kitu. Kama alivyosema sabaha lillahi ma, vyamtakasa Mwenyezi Mungu kila kitu. Kwa maana mpaka pua inamsabihi Allah, mpaka ndevu, mpaka miwani yako, mpaka peni yako, mpaka msuli wako, kwa sababu imetumika lugha gani? Ma. Basi na katika aya hii walakum fiha ma, na mutapata ninyi ndani ya pepo hiyo kila kitu ambacho tashtahi anfusukum, nafsi zenu zinatamani, kila unachotamani Mungu analeta. Sasa ina maana nikitamani hiki kitakuja kweli peponi? Sasa sijitahidi kufanya mema uende peponi alafu uone utamani kisije. Sasa unaniuliza mimi hapa ndio mwenye pepo? Mungu mwenyewe kasema ma kila kitu. Wewe unataka kunibishia mimi ndio mwenyewe? Wewe jitahidi uone. Kama yule mpiga debe mmoja siku moja tulimkuta kule wapi kule ilikuwa ile ya kule wapi Makumbusho. Anasema Temeke Temeke, wallahi kama naongopa panda utaona. Kama naongopa wallahi panda. Sasa Mungu anasema wala kumfiha ma, kila kile ambacho nafsi zenu zinatamani peponi mtapata. We kama unaona naongopa, we fanya kheri utaona. Wallahi utaenda kuona mwenyewe. Kwa sababu mimi kuieleza pepo nitajitahidi, nitadokoa dokoa, mwisho wa siku nitasema kama alivyosema Mtume. Mtume alisemaje? Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. Yani pepo utasema mwisho, ndani ya pepo kuna vitu ambavyo hakuna jicho la kiumbe yoyote liyopata kuona yaliyopo. Yani hata ukisikia kuna machungwa, ukienda kuyaona machungwa yenyewe sio hayo. Shekhe, chungwa kama ndoo, komamanga kama mtungi, unakula 15 20, yani huko hakuna kushiba. Sheikh Saidi, tufanye tukaone. Sasa wewe fikiria kama ile pepo yenyewe ni miujiza na raha. Wewe mwanamke unapewa wa peponi, alafu kila siku yeye bikira tu. Bikira inakuwa gaishi. Eh? Peponi kule hakuna kuzeeka shekhe. Kila siku mwanamke unamkuta mpya. Kila siku mpya. Na hamna kutafuta wala hamna kuchoka wala kunuka kikwapa. Yaani ile pepo ina raha zake bwana. We sema tu kila unapofanya ibada Allahu Akbar. Basi yani utasema mwisho wa siku utasemaje? Allahu Akbar. Ma la ainun ra'at wala udhunun, na hakuna sikio liyopata kusikia matamu yaliyoko peponi. Umesikia vizuri lakini sio kama huko. Shehe, peponi vitumbua vipo lakini sio hivi vitumbua wanavyotengeneza kina mama Mzee Nyangondae. Mara unakuta kipande cha nywele umo umo. Sio hivyo shekhe. Kitumbua huku kimeungua, huku kimenyanyuka, huku kimefanya kidogo kimetumbukia. Chapati ukiishika ukimpiga nayo mtu kwenye shavu anaweza kuzimia. Sio hizo shekhe.
Chapati zinachambuka peponi, Sheikh. Allah. Habari kubwa. Alafu vinakuja vitoto vidogo vidogo ndio vinatoa huduma, vinameremeta. Nguo zao min sundusin wa istabraq. Allah, hariri nyepesi na hariri nzito zinamwetuka mwetuka, usiku kama mchana, mchana kama usiku. Toto wanameremeta, wanahudumia. Haya mzee shekhe, wahitaji nini? Lete juisi ya epo. Sekunde hiyo imefika. Hebu lete kanga wa kubanika, hebu lete mbuzi wa kuchoma pale na kachumbari kidogo nini nini, lete. Vinaletwa, vipo shekhe. Wala kumfiha ma, anayebisha mwambie ma. Sasa wewe tena unakuwa na wasiwasi. Allah atujalie na aturuzuku katika hayo na atupe sababu ya kwenda kufanikiwa hayo. Tunasimama hapa, khalidina fiha, hali wakiishi humo milele, hakuna kutoka. Wa'dallahi haqa, ameahidi Mwenyezi Mungu ahadi ya kweli tupu. Ameahidi Mwenyezi Mungu nini? Ahadi ya kweli tupu. Wa huwa al-aziz, naye Mwenyezi Mungu ndiyo mshindi kwenye mambo yake, al-hakim, bingwa wa kupangilia mambo, hodari, hakuna mwingine. Kule amejisifu vipi? Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Lakini ukienda katika tini anasemaje? Nini? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Yani kila unapokwenda.